Nyingi unaweza ukasema Azam mechi ilikuwa mikononi mwao. Shot on target, walikuwa better possession kwa maana ya umiliki wa mpira.
Miliki mpira, ndio.
Yes, tactically unasema Mwalimu Molin ameshinda mechi yake dhidi ya Pablo. Alichokihitaji kiwanjani ni extra quality ya wachezaji wake sasa kumpa hizo alama tatu.
Ndio.
Ndio zile chance ambazo ulikuwa unaona wanazimiss ambazo unasema hizi ilikuwa kuna quality ya kutosha leo, pengine wangeweza kuondoka na alama tatu. Ilikuwa mechi nzuri sana na nimefurahi kupata mechi hii baada ya stori nyingi za kukosekana ambulance kiwanjani, stori nyingi za kufungiana kwa makocha. Unahitaji dakika 90 zenye ubora huo kudhihirisha kwa nini tunasema ligi yetu ni bora kwa sasa barani Afrika.
Ndio.
One of the best match kiukweli. Tactically, technically, kila kitu kilikuwa sawa kiwanjani.
Rashid, tumeshuhudia Rogers Kola akienda nje mara baada ya kupachika bao akiwafunga Simba na aliumia wakati anakwenda kufunga lile bao, lakini tumemsikia kocha Abdulhamid Moallin kwamba anasema kutoka kwa Rogers Kola kumechangia kwa kiasi kikubwa sana leo Simba kutoka sare dhidi ya Azam. Unakubaliana kufuatia performance ambayo tumeshuhudia kwa dakika zote 90?
Well, nahisi kasema kumegharimu plani yake, yes, ya mchezo.
Ndio.
Ni kweli kuna kitu ambacho kilitoka kikubwa sana. Unajua Rogers ni mchezaji mkubwa sana, pengine watu wakawa tu wamemuona hapa historically ni mchezaji ambaye ameshacheza katika ligi kubwa, amecheza kwenye ligi ya Ubelgiji, lakini ni mchezaji ambaye wa mechi kubwa. Hapa tunapozungumza Rogers Kola ana magoli 8, lakini katika magoli 8 matatu kati ya hayo ameyafunga dhidi ya Simba na Yanga, kwa maana amefunga mawili dhidi ya Simba, amefunga moja dhidi ya Yanga.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye when it comes, inapokuja michezo mikubwa, uwepo wake kwenye box, namna ambavyo anaweza kusoma mikimbio na kuwa katika eneo sahihi, namna ambavyo anaweza kutumia nafasi, amesha prove hizo kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo unahitaji mchezaji kama yeye kwenye pitch kusudi nafasi ikitokea anaitumia. Leo Azam amepata nafasi nyingi sana, lakini Rogers amepata nafasi moja.
Nafasi moja.
Azam wametengeneza nafasi nyingi, ila Kola amepata nafasi moja na hiyo hiyo ndio imeenda kuzaa goli. Lakini hawa wengine ambao walipata nafasi wameshindwa kutumia. Ndio uwepo ama sababu ya kuhitaji mtu kama Rogers akiwepo kwenye box, nafasi moja mbili zote anazitumia na anakupa alama tatu muhimu. The same kama alivyowapa dhidi ya KMC.
KMC.
Alipata two clear chances akazitumia.
Kamwe tumeshuhudia performance ya kiwango cha juu sana leo kwa Prince Dube.
Yeah.
Ni kwamba ndo ameanza kurejea na tutarajie kumuona yule Dube ambaye mashabiki wa Azam wamemzoea.
Nafikiri Dube alichokosa leo ni goli tu, lakini kwa maana ya performance ni top kabisa, top kabisa.
Ndio.
Na swali kubwa ambalo sio mashabiki wa Azam peke yake, naamini hata mashabiki wa Simba wanajiuliza ni tactically Moalin aliona nini kwenye mabadiliko ambayo aliyafanya kwa Prince Dube, kwa sababu baada ya kumkosa Kola kiwanjani, you need a guy kama Dube ambaye IQ yake ya mpira kwenye eneo la mwisho ni kubwa zaidi. Yeye ndio ambaye alikuwa anaweza kuifanya backline ya Simba isiwe organized. Mikimbio yake, namna ambavyo alikuwa na drop kupata mipira, runs zake, uwezo wake wa 1v1, vitu ambavyo vilikuwa vinaipa shida safu ya ulinzi ya Simba kuweza kudili nayo. Kwa hiyo baada ya kutoka ni kama Joash Onyango, Henok akasema okay, sasa mechi imerudi pale ambako tumezoea mara nyingi tukicheza na Azam FC. Kwangu mimi Dube nafikiri hajafunga goal, lakini is one of the best performer ambaye ame perform leo.
Kwa dakika zote 90 Azam wamefanikiwa zaidi kutawala mchezo. Unadhani wapi Moallin alifanikiwa kuweza kuwabana Simba na akafanikiwa kwenye kutawala mchezo kwa dakika zote 90?
Yes, nafikiri kwenye eneo la midfield, katikati kama kuna watu ambao walivuja sana jasho leo hii ni Kenneth Muguna, Sospeter Bajana pamoja na Mudathir Yahya.
Mudathir.
Hao walishinda battle nyingi, aerial battle, mipira ya juu, tackling, namna ambavyo walikuwa wanazifanya, distance ambayo wamekava hawa watu, walifanya kazi kubwa sana. Ndio maana miongoni mwa muda ambapo alipoona wameshatweta sasa wamechoka, akaanza kumuondoa Mudathir, akamuondoa Sospeter Bajana, kwa sababu kama kuna wachezaji ambao hujawaona kwenye mechi, Kanuti hujaona zile pasi zake, mikimbio yake. Leo hujamuona Rally Bwalya ya namna ambavyo walikuwa wanacheza, hawakuwa comfortable. Na strength ya Simba ni eneo la katikati. Azam mwalimu aliweka watu ambao ni wazuri kwenye kukaba, lakini ni wazuri hasa muda kwenye kutengeneza mashambulizi. Akafanikiwa kuidisturb namna ambavyo Simba wanatoka ama wanatengeneza nafasi kutoka kwenye eneo lao la kukaba kwenye eneo la kushambulia, wakawa disturbed totally, na akafanikiwa kwenye njia hiyo, Ukamwona leo Kanuti hajaonekana katika ubora wake, Rally Bwalya hajaonekana kwenye ubora wake. Unasifu namna ambavyo Sospeter Muguna presence yake wakiwa na mpira, wakiwa pia hawana mpira. Azam wamemiliki mpira, hasa Muguna, pasi zake zilikuwa zina macho sana.
Kama kuna ukakasi kidogo kwenye tukio la penalty ambalo pengine mwamuzi ameshindwa kuitafsiri kwamba ilikuwa ni penalty au la. Kabla ya kwenda kutuambia kwenye mambo 10, hebu tuambie hapa leo studioni, kwako ilikuwaje tukio lile?
Nafikiri sio kushindwa kutafsiri.
Ndio.
Nafikiri labda Hery Sasia kuwa kwenye position nzuri ya kuona hili tukio, kwa sababu kama angeliona clear, sidhani kama angepata kigugumizi cha kutafsiri. Mikono ya Dennis Kibu haikuwa kwenye natural position, alishainua juu, na ndiko mahala ambako intention wanasema alidhamiria kwenda kublock ule mpira na mikono. Kwa hiyo pale hakuhitaji kigugumizi cha tafsiri, kunahitaji tu mwamuzi kupata clear ya picha na kulihukumu.
Usimpige usoni.
Kwa hiyo kama alikuwa kwenye position nzuri, nahitaji kuirudia tena ile tukio.
Ndio.
Kama alikuwa kwenye position nzuri ya sasa ya kuona, anaweza kuwa kwenye distance karibu, lakini kuna watu labda block vision yake ya kuona tukio la mbele.
Lakini distance ya mwamuzi na tukio lilipotendeka. Okay.
Kwa kama alikuwa kwenye block distance nzuri, vision yake ipo clear, nafikiri alistahili kuweka penalty pale na Azam wapate lile tuta.
Rashid, pigilia msumari wa mwisho hapo. Wewe unasemaje kwenye ile tukio?
Ilikuwa ni penalty. Yaani incidents kama ile, mikono miwili ilipaswa kuwa penalty.